E bana, mtazamaji wa Mullah Media, ni siku nyingine tena tumekutana kwenye kipindi chetu Sanaa ni Kipaji. E bana, leo katika pita pita tumepita mitaa Mahenje huku, tumekutana na studio moja hivi ya audio. Tumekutana na mshikaji hapa, ndo anayehusika hapa na ndo mkurugenzi wa hii studio. Tutapata mawili matatu kutoka kwake. E bana, vipi?
Safi tu ndugu yangu, niko vizuri
Kama kawa, naona harakati zinaendelea.
kama kawaida.
Kwanza bwana, hongera sana, hongera sana kwa hatua hii uliofikia.
Asante sana, asante, nashukuru.
E bwana, studio hii inafahamika kwa jina gani?
Studio yangu inajulikana kwa jina la Mwasa Records.
Mwasa Records.
Yeah.
Producer?
Producer HOSEA,
Producer HOSEA. Wewe ndo mkurugenzi mwenyewe hapa.
mimi mwenyewe ndiye mkurugenzi.
Hii studio ipo hapa tangu lini?
Hii studio ipo hapa kwa tangu mwaka 2012.
Huu ni muda mrefu sana, 2010. Kwa haraka haraka kuanzia huo mwaka 2012 mpaka leo unaweza kuwa umetengeneza nyimbo ngapi yani kwa hesabu ya haraka haraka?
Yaani kwa hesabu ya haraka kwanza sina idadi, ni nyingi sana kiasi cha kwamba kukadiria siwezi.
Eti ni hapa ni producer mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe.
Wewe unatumia vyombo gani katika kutengeneza mziki wako?
Mimi katika mziki wangu ndo kama mnavyoelewa kinanda, gitaa, tukija katika program Cubase, FL.
Umebezi na miziki aina zote, Bongo Flava, nyimbo za dini na aina zote.
Kiufupi ni kwamba zote ninaziweza, lakini kulingana na mazingira ya hali ya huku kwetu au mazingira niliyopo kwa Bongo Flava ni hafifu sana, kwa sababu waimbaji wa Bongo Flava wengi wanaishia mitaani. Kwa asilimia yangu kubwa niko kwenye gospel.
Umebezi sana kwenye gospel. Pia ni jambo zuri na nasikia gospel ndo zina hela sana kuliko Bongo Flava, si ndivyo?
Ni kweli, kwa sababu gospel tunafaulu sana. Kwa mfano vikundi vya kama kwaya, kwaya inakuwa na watu wengi kiasi kwamba hata pesa ya kurekodia hainakuwa haiwasumbui, kwa sababu inakuwa ni watu ambao ni kama kikundi. Lakini mtu binafsi mpaka atafute management nini akapate hela, na ukiangalia unakuta napo katika utafutaji wa pesa ni mgumu.
Kwa hii kazi yako umesomea au ni kipaji tu mtaani?
Hapana, sijasomea, ila tu naona ni kipaji moja kwa moja, kwa sababu tokea utoto wangu nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana mziki, na nikiona mtu anaimba nilikuwa napenda. Afu isitoshe babangu mzazi alikuwa ni mwimbaji. Kwa katika uimbaji wake na jinsi nilivyokuwa nikikulia kanisani ninavyoona, kwa katika kule kupenda nikikuta watu wanafanya mziki nilikuwa na past vitu kwa haraka sana. Na nikiwa na past manake sikupata mafunzo na mtu, isipokuwa nikipast nilikuwa nikikuta kitendea kazi moja kwa moja nakaa ninaanza kutafiti juu ya kile kitu ambacho nimekiona. Kwa hiyo nimekuwa kwa staili hiyo, kadri ya siku zinavyozidi kwenda ufahamu wangu umezidi kuongezeka na kujua nini maana ya mziki kwa undani.
Wewe ni mwimbaji?
Mimi pia ni mwimbaji.
Wewe mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi za kwako wewe kama wewe?
Mimi nyimbo nilizonazo kwa sasa hivi kwa hesabu ya haraka, kwa sababu huwa naimba nyimbo baadhi naingia kwenye katika kustudio, zile nyimbo ambazo ni bora na ninaweza nikazitoa kwa watu ni nyimbo 8.
Sawa, nyimbo 8. Hiyo ni album kabisa hiyo.
Yeah.
Ushafanikiwa kushuti, kufanya video?
Hapana, sijafanikiwa kwa sababu niko taratibu sana, sina haraka, na napoandaa nyimbo zangu naandaa kwa utulivu kwamba kuna kipindi tu kitafika nitakapoamka moja kwa moja na kwenda kuziingiza dukani ama kutafuta management ambao wataniboost zaidi katika uimbaji kwa na kushuti moja kwa moja. Kwa kifupi ni kwamba nipo katika uandaaji na zitengeneza vizuri ili nije niziachilie ili kusudi wa Tanzania na watu mbalimbali nchi ndani wanisikilize.
Katika kazi yako hii ya producer, production ya music, unakutana changamoto zipi?
Changamoto kwa kweli, kazi ya muziki ni ngumu sana asilimia kubwa, kwa sababu ya vikwazo mbalimbali. Kuna wakati unaweza ukatengeneza kazi kulingana na vifaa, unakuta labda ni vidogo, havina uwezo mkubwa, na mara nyingi ndio kama hivyo unakuta unafanya kazi nzuri, mtu ameimba vizuri, lakini ile kazi kulingana na vifaa inakushusha.
Inakuwa ya kawaida hata kama ingekuwa ni kali sana. Kwa changamoto kubwa mimi kwangu naona ni vifaa, ila uwezo wa kazi najiamini niko vizuri.
Sawa. Vipi kwa mfano akatokea mtu mkurugenzi, labda tuseme mtu akasema awekeze hapa, nafasi ipo?
Kiufupi ni kwamba nafasi ipo, kwa sababu moja ni kwamba mimi mwenyewe nitakachofurahia ni ubora wa kazi, ambao kwa sababu huyu mtu akiwekeza tukakaa vizuri na mimi na tukapata vifaa vizuri, yani kiufupi ni kwamba hata ndoto yangu naona inaweza ikatimia.
Mtazamaji wa Mullah Media, kama unavyomsikiliza, unavyomsikia mwenyewe producer Hosea anakwambia kama una uwezo wa kudhamini, kumanage wadau, nafasi zipo, mnaweza mkaja hapa mnaongea naye. E bana, mtu kwa mfano kama labda yuko mbali anahitaji kukupata, anakupataje?
Mawasiliano tu, lakini kwa kifupi mawasiliano yangu kwa namba ya Voda ni 07 67 79 29 61. Nairudia 07 67 79 29 61. Kwa Halotel inapatikana kwa namba 06 22 96 52 64. Nairudia pia 06 22 96 52 64. Napatikana Mahenje.
Henje, mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi. E bwana, mtazamaji wa Mullah Media, tumesikia mengi sana kutoka kwa producer Hosea ambaye ni mkurugenzi wa Mwasa Records. E bwana, usisahau kusubscribe, kulike, pia dondosha comment yako hapo, unamshauri nini, maoni yako. E bwana, mbele ya kamera naitwa Shacks, nyuma ya kamera naitwa Charabeatz. Pia na Lash Crew, bila kumsahau kijana ambaye ametufanya tupendeze anaitwa Kachawa. Asante kwa time yako.